Bondia Abdalla Shabani Paz au Dulla Mbabe anajiandaa na pambano lake dhidi ya bondia Mbiya Kanku kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pambano hilo litapigwa tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2022. Itakuwa ni pambano la raundi 8 na litafanyika huko Morogoro. Si Dulla Mbabe atayepanda ulingoni siku hiyo, bali pia mabondia wengine Twa Kasim Rubaha au Twaha Kiduku. Lakini pia kutakuwa na bondia mwingine atakayepanda ulingoni siku hiyo ni Karim H Saidi au Karim Mandonga, pia atapanda ulingoni siku hiyo. Sasa kuelekea katika pambano hilo, Dulla Mbabe amepokea baraka kuelekea katika pambano hilo kutoka kwa wazee wake, kama anavyosema hivyo ye mwenyewe kutoka huko Kisarawe. Wazee hao wameonekana katika video iliyowekwa na Azam TV ambayo inamuonesha bondia Dulla Mbabe akiwa katika mandhari ya kijijini huko Kisarawe. Katika video hiyo kwanza inamuonesha Dulla Mbabe akiwa anaamka kutoka katika nyumba ya udongo, kisha anakwenda katika dirisha, anachungulia na kuona kwamba kweli kumekucha. Kisha Dulla Mbabe anaonekana akiwa anatoka nje, anakwenda kufagia, kufanya usafi katika eneo lake analoishi. Lakini pia katika kijiji hiko cha Dulla Mbabe huko Kisarawe kunaonekana kufanyika kwa shughuli mbalimbali kama vile watu wanakijiji wakiendelea na shughuli zao, lakini pia waandishi walitaka kwenda kuoji watu waliopo katika kijiji hiko kuona kwamba kuna tukio kubwa ambalo linakuja na kama mwananchi wao Dulla Mbabe wao wanazungumziaje juu ya pambano hilo. Sasa anaonekana mwanamama mmoja anafanya mahojiano, lakini mara baada ya kufanya mahojiano na Azam TV, punde inapita ngoma. Kama unavyofahamu, Wazaramu kwa ngoma huambii kitu. Basi mwanamama huyo anaonekana kuacha mahojiano hayo na kukimbia kuifuata ngoma hiyo. Basi watangazaji nao wanaungana katika ngoma hiyo na wanaanza kucheza kwa pamoja kuelekea katika kikao ambacho ndicho ngoma hiyo ilikopo inaelekea. Sasa hapo anaonekana kuwepo mwenyekiti wa kijiji hiko anaongea na kuzungumza maneno yafuatayo.
Mwakulu Mwagima Zaimitondo. Haya nokona twiza auseano tukusanyika, hatuize kucheza ngoma wala unyago. Twiza kwa niaba ndugu yetu Bwana Dulla Mbabe. Dulla Mbabe upo wewe, unasifika mkoa wote wa Pwani, wilaya ya Kisarawe, sehemu nyingi wanakupenda Dulla. Sasa hivi wote tumekusanyika, tunakuombea dua wewe ili mambo yaendelee, urudi tena kama mara kwanza. Dulla utakuniliza, nitakuingia mimi ulingoni siku ile.
Imara. Mzalamo kalonga mbuli imara.
Tumeona wazee wamekupokea na wamekupa baraka. Kwako wewe sasa unazipokeaje Dulla?
Mimi kwanza nashukuru ndugu zangu, wazalamu wenzangu, wazee wangu, baba zangu, babu zangu wamenipa baraka za kutosha na nimezipokea baraka hizo. Na imani baraka hizo zinaenda kufanya kazi. Tukutane Morogoro tarehe 25. Ding'oka ingo, disigale ingo. Adile nguku wa mbwiga, kaja nguku wake.
Hiyo ni video aliyoweka Dulla Mbabe, ambapo katika video hiyo ameandika, leo nimepokea baraka kutoka kwa wazee wangu, nimewaahidi tu heshima ya Kisarawe itarudi tena kwa kipigo kikali. Nawaambia hivi, kumekucha, afile munu asigale munu, tarehe 25 litakufa jitu. Aliandika Dulla Mbabe katika video hiyo ambayo nimekusimulia hapo, na watu mbalimbali katika sehemu ya comment pia wakitoa maoni yao. Emmanuel Mteule anasema kwamba huyo mzee si ndo yule aliyokukosesha crown kwa Kiduku? Anamuuliza Dulla Mbabe. Katika video hiyo anaonekana yule mzee ambaye aliambatana naye katika pambano lake na Twaha Kiduku lililopigwa mwaka 2021, ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa 8, ambapo bondia Twaha Kiduku alimchakaza Dulla Mbabe katika pambano hilo na akaweza kuondoka na crown. Sasa huyu jamaa amekumbushia kwa kumuona huyu mzee ambaye yupo katika video hiyo aliyoweka Dulla Mbabe, ambaye anaonekana akizungumza hapa na wanakijiji. Timu yangu ya ushindi, bora kufa kuliko unyonge, anaitwa Ramadhani Mgwede akiandika katika ukurasa wa Instagram wa bondia Dulla Mbabe. Mwingine anasema kwamba anaitwa Edison Edward, anasema kwamba tunataka utupigie yule mwizi, ameandika hivyo. Usiniangushe mboy, anaitwa Abdul, ameandika hivyo. Nakupenda sana Dulla Mbabe, kama vipi tarehe 25 ni fire, akiandika hivyo. Nabii Mteule Mwamba, unajua sema unaloga sana, akiandika hivyo. Nabii Mteule, wewe ni champion, ameitwa Michael George, ameandika hivyo. Piga kazi mzee, anaitwa Nenko JR.
Kazi kazi kaka, tuko pamoja. Anaitwa Karum Mwembe ameandika hivyo. Wazaramo oye, akiweka na vialama vya kuinua mikono. Anaitwa Uncle John Lee anajiita hivyo. Watu mbalimbali pia wakitoa maoni yao kutokana na kile ambacho amekiweka bondia Abdallah Pazi wa Pazi au Dulla Mbabe katika ukurasa wake wa Instagram, akipokea baraka hizo kutoka kwa wazee wake wa heshima huko Kisarawe. Sasa nikukumbushe tu kuelekea katika pambano hilo, bondia Dulla Mbabe au Abdallah Pazi wa Pazi yeye ameshapigana jumla ya mapambano 45. Katika hayo mapambano 45 ameshinda mapambano 31 huku 27 akishinda kwa KO, lakini pia amepoteza mapambano 12 huku mawili akipoteza kwa KO na kutoka sare pambano moja. Pambano lake la mwisho ni lile aliyopigana na bondia Amur Aji ambapo alishinda kwa KO. Alishinda katika KO ya raundi ya tatu katika pambano lililokuwa na raundi 6. Pambano lilifanyika tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2022. Pia Dulla Mbabe anakumbukwa kwa mapambano yake matatu aliyofanya na bondia Twaha Kiduku, mapambano mawili akipoteza dhidi ya bondia Twaha Kiduku, pambano moja akitoka sare. Pambano ambalo amepoteza ni ila hivi karibuni, ilikuwa ni mwaka 2021 ambapo pambano hilo lilifanyika katika ukumbi wa Bongo Plaza ambapo Dulla Mbabe alipoteza pambano hilo. Ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2021. Lakini pia alicheza na bondia Twaha Kiduku, ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2020 ambapo pia alipoteza katika pambano hilo. Lakini pambano lingine alilocheza na Twaha Kiduku ni lile alilocheza mwaka 2017, ilikuwa ni tarehe 21 mwezi wa 10 ambapo pia mabondia hao wawili walipigana na pambano hilo lilimalizika kwa sare. Sasa kuelekea katika pambano hili dhidi ya bondia kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, namzungumzia Mbiya Kanku. Bondia Dulla Mbabe ambaye ana hadhi ya nyota 2 kwa mujibu wa mtandao wa BoxRec, ana umri wa miaka 29. Kidunia ni bondia nambari 153 kati ya mabondia 1402 na Tanzania ni bondia namba 3 kati ya mabondia 29 katika uzito wa super middle, uzito ambao uliorekodiwa na mtandao huo. Abdallah Pazi wa Pazi au Dulla Mbabe anakwenda kupambana na Mbiya Kanku ambaye ana hadhi ya nyota 1.5. Kwa huko nchini kwao Kongo ni bondia namba 2 kati ya mabondia 15, lakini kidunia ni bondia namba 251 kati ya mabondia 1507. Kama nilivyokuambia, na hadhi ya nyota 1.5 katika uzito wa middle ambao umerekodiwa na mtandao wa BoxRec, ni kwamba bondia huyo amecheza jumla ya mapambano 17 huku akishinda mapambano 10 na yote akishinda kwa KO na kupoteza mapambano 6, mapambano 5 akipoteza kwa KO na kutoka sare pambano moja. Mbiya Kanku pambano lake la mwisho nililocheza na bondia John Bopape ambapo alipoteza katika pambano hili kwa KO. Bondia huyu Mbiya Kanku alipoteza kwa KO ya raundi ya pili katika pambano lililokuwa na raundi 12. Pambano hili lilifanyika tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka huu 2022. Lakini huyu Mbiya Kanku alishacheza pia na bondia Twaha Kiduku. Pambano lilifanyika mwaka 2016 na ilikuwa ni tarehe 27 mwezi wa 8 ambapo bondia Twaha Kiduku alimchapa bondia huyu Mbiya Kanku kwa KO. Ilikuwa ni KO ya raundi ya 3 katika pambano lililokuwa na raundi 8. Twaha Kiduku alimgaragaza vilivyo, lakini Twaha Kiduku ana historia katika pambano hili. Kwa mujibu wa mahojiano ambayo hata sisi tulikuwekea hapa katika YouTube channel yetu ya 1news Tz, bondia Twaha Kiduku alimzungumzia bondia huyu Mbiya Kanku. Unaweza kuitafuta video ambayo Twaha Kiduku alimzungumzia Mbiya Kanku kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Bondia Twaha Kiduku alisema kwamba katika pambano lake hili dhidi ya Mbiya Kanku, bondia huyu Mbiya Kanku alimchapa ngumi moja hivi ambayo ilimfanya aweze kusikia kizunguzungu, lakini aliweza kuumudu mchezo huo na kuweza kumaliza katika hiyo raundi ya tatu alipomchapa kwa KO katika pambano hilo ambalo lilikuwa na raundi 8. Sasa kuelekea katika pambano hili dhidi ya bondia Dulla Mbabe ambaye atapigana na Mbiya Kanku, nini maoni yako kwa kile ambacho umetoka kumsikiza hapo bondia Dulla Mbabe? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata linki ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za TikTok, Instagram pamoja na Twitter, bila kusahau Facebook. Na kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi pia kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi, tuachie mawasiliano yako kupitia katika sehemu ya message, Na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.